Sumbua kidogo kwamba unapoweka kidole basi inachukua muda kufanya ile processing. Kwa hivyo swali langu likawa ni wakati ambapo uchaguzi huu ulitangazwa kwamba utafanyika tarehe 16 Julai, IEBC ilijua right on time. Kwa hivyo kwa nini kila wakati ambapo tunafanya uchaguzi, wapo ni uchaguzi mdogo au uchaguzi mkuu, tunashuhudia maswala haya ya usumbufu wa mitambo? Je, tunaweza kufika katika viwango ambapo tutakuwa unaamka unajua kwamba leo naelekea katika kituo cha kupigia kura na shughuli hiyo unaifanya kwa chini ya dakika 5 na unaondoka?
Kama ni ukweli na tunatumia vipimo vile vya general election, uchaguzi huu ungekuwa umeisha tayari, kwa sababu kwa uchaguzi mkuu huwa tunakuwa na ballot sita.
Naam.
Kwa hizi ballot sita tuko na masaa 12. So uko na rais, uko na gavana, seneta, mwakilishi wa wanawake, mbunge na MCA. Hivi ni ballot sita huwa tunazipiga siku ile ya uchaguzi mkuu, na tuko na masaa 12. Inamaanisha kuwa kila kiti kinachaguliwa na masaa 2. Kwa hivyo tungekuwa tunatumia kipimo hicho, ingemaanisha kuwa uchaguzi huu ungekuwa umeisha by saa 2. Ni ile kila mtu anatokelezea wakati wake, lakini realistically hii election inastahili kuwa iliisha saa 2 asubuhi kama tungekuwa tunatumia, kwa sababu hawa watu hawana, wako na ballot moja tu, wanafanya uchaguzi mmoja tu, sio sita kama vile huwa inakuwa kwa general election.
Naam.
Na ukipata kuwa tuko na challenges kama hizi wakati huu, kidogo inaleta wasiwasi, kwa sababu IEBC inastahili kutumia uchaguzi huu kutest system zake na kudemonstrate kuwa wanaweza kufanya election, general election. Lakini sasa kama wanaweza kuwa na changamoto kwa huu uchaguzi mmoja ambapo ni ballot moja inapigwa, saa hizi ni tunaelekea saa 7. Hizi challenges zinastahili kuwa zilikuwa sorted in the first and second hour, lakini hii kuchelewa kidogo inaleta wasiwasi kuwa je, wako tayari? Kama system inasumbua hizo miaka zote tumekuwa tukifanya election, tulifanya election nzuri sana 2022. Kidogo mbona hii leo ni siku moja tu, so IEBC haina kazi nyingine leo, hakuna pahali pengine. Unajua kumekuwa na zile siku ambazo tuko na by election mahali pengi sana, lakini kwa leo tuko na by election pahali pamoja tu. So kama mpaka saa hizi ni saa 7, IEBC haina pahali pengine inafanya kazi leo. Hii ndio kila pahali, kila mtu anajifunza, focus yao yote iko hapa, na bado kuna hizi challenges kidogo hapo. IEBC ni kama wanachoma picha. Hii ni kazi kidogo wangekuwa wamesuluhisha. Kama hiyo institution imefanya election before, a general election wakafanya vizuri, hii ni kidogo sana. Hii kuzembea, hii ni kuzembea tu, tusiite kitu ingine kile chochote, kwa sababu tunajua IEBC wamefanya uchaguzi mzuri before, wamefanya multiple by elections kwa siku moja zikakuwa ni nyingi sana, na they have pulled through.
Naam.
So hizi teething problems hatungezitambua, or rather we should not be experiencing these challenges today for the simple reason that IEBC has got a residual of knowledge and experience. Ile zenye hii hapa ni kuzembea tu. The management ama ile team ambayo inashughulikia hii inapaka IEBC yote matope, kwa sababu ukweli ni kuwa IEBC imefanya kazi kubwa kuliko hii before.
Omulo, labda mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hilo la utayari wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, ikizingatiwa kwamba leo uchaguzi huu mdogo unafanyika katika eneo moja tu, tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwamba kuna uchaguzi mdogo katika eneo moja, takriban labda maeneo manne, lakini leo ni Ol Kalou pekee. Kwa hivyo utayari wake unazungumzia vipi swala la hata uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ambapo sasa tunatarajia kwamba alivyotaja Maliba tutakuwa na zaidi ya karatasi 5 ambapo wapiga kura wanahitajika kupiga kura zao. Iwapo sasa ni saa 6 inaelekea na tayari unasikia wapiga kura wanasema kwamba wamekwama kutokana na changamoto hiyo, basi tutakuwa na imani kwamba IEBC itafanikisha uchaguzi mkuu ujao?
Asante sana. Kwanza niruhusu nisalimie ndugu yangu Maliba. Unajua Maliba ni rafiki yangu na ni ndugu ambaye tumetembea na yeye kwa